Baada ya audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Almustamiina alkiram, vipenzi wangu wa sauti hii ya MZIMLE, karibuni tena usiku wa leo katika kipindi chetu cha tiba, dawa na ilmu za maruhani. Karibuni katika kipindi tukipendacho chenye mafunzo, elimu na faida kwa viumbe hawa wakati na kati. Karibuni tena katika kujifunza yale ambayo yatatutia sisi fahamu na akili pasi na kutumia elimu ya kitabu wala hadithi za uandishi wa maandishi yoyote yawayo. Haya ni mambo ambayo yako katika al-alam, yani ulimwengu wa walimwengu, yako katika al-alam min al-alamin, yako katika ulimwengu wa walimwengu. Haya mambo ya marohani yaishi na sisi kama tunavyoishi nayo bila kuwa twajua au hatujui. Na katika mambo ambayo yako biruhia, yani kwa kirohoroho, kwa roho zetu na kimwili, kwenye mwili wetu twashirikiana, tuko nayo katika kijadi na tuko nayo katika kunini, utendaji kazi ule ulioambiwa na Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, hatukuwaumba majini na watu ila watu waabudu. Watu ndio sisi, majini ndio wao. Ibada yoyote ile ambayo itafanywa na jini, basi huyo ni yule jini mwema aliyetajwa katika suratul Jini aliposema Mwenyezi Mungu, anna minnal muslimuna, sisi marohani au majini, sisi majini tuko mapote mawili, tuko sampuli mbili. Miongoni mwetu Waislamu ambao ni marohani ndio wanaoitwa majini rohani. Jini rohani ni jini Muislamu, yeye ni Muislamu. Kisha wa minnal qasitun, na miongoni mwetu wako hao majini mashetani. Hawa majini mashetani hawa ni majini waovu wachafu, ndo hawa ambao hawatangamani na mwanadamu, hawakai kwa mwanadamu ila kumdhuru au kumharibia. Nataka watu waelewe kunayo difference ya majini kama vile kulivyo na difference ya wanadamu. Kuna mwanadamu raia mwema na kuna mwanadamu mbaya jambazi. Hawa wanadamu raia wema wao daima watakuwa wakisifiwa kwa matendo yao na sifa zao. Huyu mwanadamu jambazi daima atakuwa yuwachukiwa na vile vile yuwapigwa vita kwa tabia zake. Kwa mfano, wewe ukizaa watoto wawili, mmoja awe mzuri afanya mambo mazuri na mmoja awe jahili, awe kazi yake kuua watu, bila shaka wewe hutompenda ule jahili, ila utampenda ule mzuri. Kizuri cha jiuza, kiovu cha jitembeza. Hakuna ambaye kizuri hatokitaka na kibaya hakuna atakayekitaka, kila mtu yakikataa. Sasa hawa majini marohani ni wazuri, kila mtu yuwataka, na hawa majini mashetani ni wabaya, kila mtu yuwakataa. Hivyo hawana kazi, hawana kazi kwenye miili ya watu wala majumba yao isipokuwa kufukuzwa kila mahala. Akiwa kwenye mwili atafukuzwa kwa kufanyiwa chomozi. Chomozi ni kutolewa ndani ya mwili. Akiwa ndani ya nyumba atafukuzwa kwa kubukhurishwa, nyumba kutiwa visomo na mabukhuri. Afukuzwa yeye ambaye ni jini mchafu, ambaye shetani au ni jini mwovu. Hata hawakai nao kwa sababu hawa ni wabaya, na wale marohani wazuri wao kawaida yao ni majlis. Marohani kawaida yao ni majlis. Yaani mtu atataka wakae kwenye mwili, atataka wakae kwenye nyumba, na vile vile atataka awe nini?
awe na ukuruba nao kwa sababu ya mambo ya kheri mazuri yanayompata akiwa nao. Akiwa nao huwa yupata faida nyingi. Kwa hivyo mtu hauzi jini rohani. Na utaenda saa nyingine kwa walimu, mwalimu akikuona wewe una rohani mzuri akubadilisha Kiswahili, khiana, ati wewe jini mchafu. Sasa nifanyeje? Kwa na jini mchafu nitamtoa, lakini hamtoi, amtukua yeye. Hamtoi, amtukua yeye, yeye awe na manufaa, afaidike, awe na shamba la marohani kwenye nini? Kwenye miliki yake na kwenye kazi yake, ili yeye aende mbele, wenzake warudi nyuma. Kunao walimu, kunao matabibu, kunao waganga wanaotukua majini marohani wa watu kwa njia za kusema yuamtibu au yuamfanyia kitu fulani. Asha Allahu lidhalika, Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo, kwa sababu mimi tangu nianze utabibu wangu sasa miaka mingi, alhamdulillah, dunia yanijua, sijawahi tukua rohani wa mtu, wala sitaki kutukua rohani wa mtu, wala sitokuja tukua rohani wa mtu. Niuliza kwa nini? Kwa sababu mimi nina marohani wangu tele, wangu wenyewe wanitosha, kwa nini tuwe wa mtu? Sasa mwenye ndaa ya marohani ni ule mwenye rohani ambaye ni mmoja, pengine hata mwenyewe rohani mwenyewe hana nguvu za kufanya nini, za kuvuta nyota au za kutengeza kazi. Sasa ndo atakuwa marohani wengine wa watu ajalize, awajalizie kwenye kitwa chake, kwenye ngome yake, kwenye kilinge chake, kwenye panga yake, ili yeye sasa ajikute naye ana nguvu za kufanya mambo. Maanake utaona hivi vita, mathalan mfano mtu aliyepagawa, alitumiwa jini mchafu, aliingiwa na jini mchafu. Wallahi yule jini mchafu hawezi toka kwa nguvu za binadamu. Hakuna hata siku moja usiambiwe kuwa hati binadamu ana nguvu za kumtoa jini kwenye mwili wa mtu. Hakuna. Hakuna. Hata mganga mwenyewe si yeye mwanadamu, mganga jini. Ukisikia neno mganga, maanake ni daktari rohani aliyoko kwenye kichwa cha yule mtabibu. Nielewe vizuri, unaposikia jina mganga, si yule mtu ambaye wamwendea wewe, ni yule jini wake aliyoko kitwani ambaye ndo anafanya zile kazi za huyu bwana kwa kutumia mwili wake kutoa mabaya ya watu kwenye miili yao, kwenye majumba yao, na vile vile kumvuta jini mchafu mahali popote aliko. Sababu hawa majini wao wenyewe ni mbea moja, wao wenyewe wajuana na wao wenyewe waonana na wao wenyewe wawezana. Hivi jini gani anayeweza, binadamu gani anayeweza uwezo wa jini? Ukimjaribu uwezo wake kiukuta cha mtema kuni. Kuna mtabibu mmoja katika huu mji wa Mombasa, sitomtaja jina lake, lakini siku moja alimuita mgonjwa wake kumtoa jini. Akamtoa jini, akamaliza shughuli zake, akamwambia haya, nenda zako sasa, kunaingia jioni, uende ukalale, dawa nyingine nitakufanyia kesho asubuhi saa 3 uje nyumbani. Ushaona? Sasa basi, kumbe yeye yule jini hakumtoa. Yule jini yeye hakumtoa, yeye alimtokora, alimtezea yule jini kwenye mwili wa yule binadamu. Na yule jini naye akajitoa akajiweka kando kwenye nini? Kwenye kipembe cha nyumba ya yule mganga. Akasema wewe wajua kutezea viumbe usivyoviweza, leo usiku utanijua. Yule mgonjwa alipokwenda zake nyumbani usiku ukaingia yule mganga nyumbani kwake, akawa mwenyewe ajitayarisha kulala, akafunga milango yake, ashakula, ashafanya kila kitu. Tuku manda kitandani alala, akifumba jito asikia yuamshwa. Agotwa agotwa, ambua amka. Akaamka, akakiona kile kiumbe kiko hadhir mbele ya uso wake. Kikamuuliza, hizi ni habari za kweli ambazo yeye mwenyewe mganga anieleza kisa hichi, maskini asikitisha siku hiyo nilipokwenda kumuona. Asema yule jini akaniuliza, hivi wewe unao uwezo wa kututoa sisi mwilini? Hivi wewe kwa nini watokora wayatezea mambo usiyoyaweza? Hivi wewe kama kweli waniweza mimi, basi ninakuja usiku wa leo tupambane. We mganga alitafuta mlango hauoni wa nyumba yake, alitiwa kiza.
Na hapo hapo akaambiwa, nitoe sasa, nitoe ndani ya hichi chumba, wewe kama waweza nitoa ndani ya mwili, nitoe ndani ya hichi chumba chako. Mganga akapanic, akaanza kwenda mbio chumbani, atafuta mlango akimbie. Jini linamjia hadhir, linamjia ana kwa ana, face to face. Ikabidi sasa ajitetee, lakini kila akikizunguka kwenye chumba mlango uko pale pale anapopita kila siku, lakini hauoni. Haoni mlango kabisa. Sasa akaenda mbio chumbani, yule jini wamfuata akimtwanga makofi. Piga makofi, pigwa makofi, pigwa makofi mpaka akawa hali taabani. Na wallahi asema wakati napigwa si kofi la kawaida, na mimi nilikuwa natoa midamu sehemu zangu za tundu za mwili za uso, pua yatoa damu, sikio latoa damu, mdomo watoa damu, mato pia yatoa damu. Baada ya kutoa tozi la maji yatoa tozi la damu. Na nikawa napiga kelele ili wale watu wa nyumbani kwangu, mke wangu yuko chumba chengine na wale wasaidizi wangu wako chumba chengine, waje wanisaidie. Lakini kelele yangu ninayoipiga haifiki kokote. Yaani yule jini ambaye ni jini mchafu aliufunga mdomo wangu, ukawa harakatika, lakini hauna kauli. Wapiga kelele lakini sauti haitoki. Kwa hivyo ikawa hakuna nisikia isipokuwa nasikia kichapo tu, natandikwa tu, napigwa tu. Asema ilidumu kwa muda mrefu. Kilichomwokoa anambia ni adhana ya salatul fajr. Kuanzia saa ngapi ampanda kitanda yakampata? Kuanzia saa 5 usiku mpaka salatul fajri kulipokuwa kuadhiniwa duniani, Allahu akbar, Allahu akbar. Asema ndio yule jini akamwambia kwa heri, ba akapotea kwenye chumba. Huyo kenda zake. Ajua sasa ni wakati wa wanadamu kuamka, kuamshana na vile vile kunini kwenda kuswali. Kwa hivyo atabishiwa mlango huyu, aambiwe inuka ukaswali. Hata sasa akibishiwa wamuone mtu wao sasa. Maskini asema nilianguka chini, nikawa kiwete, nikawa nalia, nikawa ninatapakaza damu chumba chote. Sasa adhana ilipoadhiniwa yule jini kuondoka, ndio unauona mlango huu hapa. Asema ndio yuuona sasa mlango wa kutokea huu hapa wa kutoka nje. Asema mbio gani nilizotoka kukimbia chumba cha mke wangu. Piga kelele kama mandazimu, wakaitana watu mpaka wale wasaidizi wangu. Amfikwa na nini baba? Amfikwa na nini mganga? Wakaingia chumbani, akawa yualia, sura zimvimba, sura zimbomoka bomoka, mbomolewa uso bwana. Sura haziangaliliki mpaka uwezi mjua, mpaka ujue kama yeye. Haya, akawaeleza watu lililompata, akawatukana watu wa nyumba yake, mke wake na wale wasaidizi wake, mnkuja kulala tu hapa, hamuna lolote msaada mnaonipa. Mwenzenu nauliwa, mwenzenu natandikwa, mwenzenu napiga kelele, nataka msaada wenu nyote mwakoroma. Wale wakamwambia, si hatukusikia, sisi hatukusikia chochote, tulikuwa hatusikii. Wakamwambia basi ungegota mlango, ungechukua chochote ukapiga mlango kwa nguvu, ukapiga kelele ule mlango, tukasikia, tukashtuka, tukaja. Asema hata mlango niliuona. Jini aliupoteza mlango wa chumba, ikawa hauonekani kwenye mato yangu. Na utafuta mlango siuoni. Mwenzenu natwangwa vizuri, natandikwa vizuri. Pesa twala pamoja, kutwangwa natwangwa peke yangu. Kali kweli mganga akakasirika na watu wake wa nyumbani. Lakini wale wakamwambia usitupe lawama. Usitupe lawama, sisi tuko tayari kukutetea, lakini hatukujua kama wapitikiwa na mambo hayo. Maskini akachukuliwa pale, akatiwa vijimaji vya moto na chumvi, akakandwa kandwa uso, akatiwa vidawa vya Kiswahili ili kidogo at least uso wake uondoke maumivu, akapewa panadoli akala. Yani wakamhudumia, wakamtengezea matibabu kidogo. Kufika ile asubuhi, kwenda kutoka mwangaza asubuhi na jua kidogo alirecover kidogo, sura zirudi mahala pake, na vile vile ana vialama alama, lakini si kama, lakini ana hasira ajabu. Asema ilipofika asubuhi saa 3, yule mgonjwa alimwambia arudi siku ya pili. Maskini ajua time, aliambiwa arudi, akawa yuaja. Alipofika kwenye nyumba yule mganga bwana, mganga kumuona tu, sijui alidhani kuwa labda yuamleta tena yule jini hajapigwa na usiku wa leo.
Aliokota kila kilichoko mbele ya uso wake, amfukuza mgonjwa wake, ampiga na vyombo vya nyumba yake, vibakuli, sijui vikombe, sijui mifagio, toka mbwa kwenda zako yote wewe. Mgonjwa ashangaa, mgonjwa staajabu, sema yankuaje tena? Wauliza wale wasaidizi, vipi mbona mzee yuanifukuza na yuanitoa mbio, ninafanya nini? Na jana ninaambia leo nirudi. Wale wamwambia bwana, hebu nenda zako, tutakuja zungumza siku nyingine mzee akiwa sawa. Saa hii pale ashikiki. Mwenzako yule mnyama alimtoa jana kwako kwenye mwili, amemrudia yeye usiku, akamtwanga na kumpiga na kumtesa, hakulala mzee. Akiamka asubuhi amfuriana uso, anjama damu kila mahali. Mwenzako anteswa ajabu kwa sababu yule mnyama yule ulimletea. Kwa hivyo hapa wewe nenda zako, hasira zake hutoziweza. Mwata akitulia kama baada ya siku kadhaa mwezi njoo. Lakini kwa sasa ni hatari. Ule mgonjwa akaona asishindane, maskini akashika ndia yake enda zake. Ikawa sasa yeye alikuwa anatarajia aje aendeleze tiba zake, ambiwa hakuna tiba tena. Hivi vita vya mganga anatafuta vita na jini. Yeye anayepigana na jini ni jini, si yeye. Sasa yeye alijiona yeye ni hodari wa kupigana. Hata watabibu wengi hawatoi majini bana, wa nini wawatuliza milini. Wazungumza nao wale majini watulia, wafukiza madawa ya kuwatuliza, kuwavuta nguvu. Kumtoa si machezo, mpaka jini mwenzake awe kwenye mwili wako ambaye ni mganga, yule jini ndo atakayemtoa yule jini mwenzake. Chomozi yafanywa na jini kwa jini, yafanywa kwa mtu na jini. Hatari. Meza usubuhi ukiamka ukakuta ulimi unaanguka. Wewe ukijifanya kimbelembele mjuaji, ni vile huwa watezea majini skeleton. Watezea majini ambao si wa kweli. Ukija kupambana na jini wa kikweli unacho. Ulimi uweza angushwa na jini mchafu ukabwabwa chini ya nyayo, kawa na mlimi mrefu kama nyayo, kimo cha nyayo. Ulimi kutoka mdomoni mpaka kufika kwenye miguu yako. Tena watu wanataka kufanya kukunda kunda uregeshe ndani haurudi. Haya yashatokea. Watu hawatezei majini. Ila huyu mganga asubuhi alitia akili, akaniita, akanipigia simu, akaniambia Mfalme Kaimu, MZIMLE, njoo. Njoo nyumbani kwangu mwenzio nampatikana na jambo. Ndo nikueleze, ndo nisaidie. Sasa unajua mimi nikiitwa na matabibu sidharau, nikatoka mbio kapanda gari nikaenda. Nikifika nikamkuta ile hali nusu ya alivyokuwa. Nikamuuliza mbona uso wako na maalama hivi? Akaniambia makubwa bwana. Ndio nakuita baba nikueleze. Akanieleza kile kisa chote mwanzo mpaka mwisho. Kamwambia kwani wewe siku zote hutoi majini? Watu wanapokuja kwako wagonjwa hutoi majini? Asema mimi wana wakata nguvu tu kuwafukiza na kuwasemea. Huyu nilitaka kumtoa. Nikamwambia swali langu linalokuuliza. Ulikuwa unataka mtoa, wewe ndiye mtoaji au mganga wako? Jini wako uliye naye ndiye mtoaji au wewe? Sasa mimi wajua sina jini bwana, mimi nilikuwa najaribu tu kupambana naye. Nikamwambia wewe untokora nini? Moto, na huna budi kuchomeka. Wajua kama jini moto, na ukiutokora moto huna budi kuchomeka, unchomwa. Ndo uso unaungua ungua uona na hali ilivyo. Kamwambia sasa nitakufunza jambo. Nitakufunza jambo la kwa wewe umuhuishe rohani wako ambaye ndiye mganga. Nitakutengezea mambo, jini wako aje kitwani, na jini wako ni mganga, atatibu yeye. Yeye atapambana na haya mambo. Akaona hii ndiyo pekee ya yeye kuhifadhi kazi yake na kuendelea na kazi. Akaniambia niko tayari, niambie pesa ngapi, utanifunza yapi, utanifanyia yapi ili niweze. Akamwambia basi inshallah ndo nyumbani kwangu. Akaja nyumbani kwangu kwa muda wa miezi mitatu, namfundisha namna ya kumvuta jini wake apande kitwani, awe ndiye mganga, awe ndiye mtabibu, ndiye mvutaji wa vita vyote vya majini wachafu. Baada ya miezi mitatu, mashallah, yule jini wake wachomozi akapanda kitwani. Akaja akanambia jana nkuja nazungumza naye, anituma vitu vya kufanyia kazi. Kamwambia waona sasa, wewe ulikuwa hata wafanya kazi bila nini? Vifaa vya kazi. Huoni kama wewe ulikuwa utokora moto uje ukuchome? Haya, nunua ulete kuonyeshe vafanywa vipi, vatengezwa vipi. Akanunua pini na vitu vingine vya kazi vote. Kamfundisha mpaka namna ya kuchora tongole.
Tongole yai la kuku wa kienyeji linalochomolewa jini akatolewa kwenye mwili wa mtu akatoa kwenye ile yai. Yai lenyewe likifanya kazi mwanzo huwa jeupe. Latakiwa yai ambalo lizaliwa leo leo na kuku, ndio itwa tongole. Yai ambalo lizaliwa leo leo na kuku. Hakutakiwi yai viza, wala hakutakiwi yai ambalo la kuku wa kienyeji, sore la kuku wa kigredi. Hawakuku wa kigredi wa upepo, halitakiwi yai lao. Kwatakiwa yai la kuku wa kienyeji ambalo lizaliwa leo kwa leo, laitwa tongole, huwa jeupe. Nikamfundisha namna kuchora yale maneno, kulifukiza na kulitega. Nikamfundisha namna ya kutega pini. Pini nayo ni pembe ya ng'ombe ambayo huwa yatiwa dawa ya kumnini, kumvuta ule jini kwenye mwili wa mtu, kupitia ule jini ule naye kumtia kwenye ile tongole, lile yai ambalo ndio linalomdhibiti ule jini likamtwaa. Nikamfundisha kila kitu, mashallah. Baada ya siku kadhaa aniletea zawadi bwana, aninunulia mbuzi, akaniletea mzima, magunia ya mchele, akanitumia na pesa kwenye bahasha, akaniambia asante, sasa nafanya kazi Kaimu MZIMLE, nafanya kazi sasa, natoa majini na mimi mwenyewe jini wangu yuko hadhir, sipati tena madhara. Nikamwambia sasa funga kilinge chako, kifunge kilinge chako. Nikamfundisha mpaka kufunga kilinge kisi nini, kisivamiwe na majini wawili wakati mmoja wachafu hatawaweza, au kisivamiwe na majini wachafu wengi, sababu umeingia maidani, uwanja wa vita, lazima na wewe ufanye nini? Uweke fence, upambane na adui anapokuja, awe mmoja, wasiwe wengi, manake wengi na wewe mmoja utazidiwa nguvu, utashindwa, kwa hivyo utaumizwa tena. Nikamfundisha namna ya kufanya nini, kufunga kilinge na kukieka sawa, na vile vile akawa mpaka hadi hii ya leo alhamdulillah, wafanyakazi, simtaji jina nitakuwa vibaya, lakini wanisikia mimi hapa hivi sasa kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, popote aliko wanisikia na atasema Mfalme Kaimu au MZIMLE asema kweli. Alhamdulillah, majini hawatezewi. Siku moja pia nilikuwa niko nyumbani kwangu, kapigiwa simu, kaambiwa bwana, watakiwa kuna hali ya hatari nitokea sehemu za Kwale, kuvuka Likoni Feri huko kwenda njia za kuendea wapi Tanzania, Kwale County. Kuna nini? Wale wakanieleza bwana, kuna mganga ambaye binadamu, si mganga jini wa mwilini. Kuna mtabibu ankwenda mtoa mtu jini, akajifanya yeye wayajua, akaeka kitwa kwenye kitwa cha ule mgonjwa ambaye atolewa jini. Sasa alipokiweka kitwa chake kwenye kile kitwa cha ule mgonjwa, vile vitwa viwili vishikana, vitaki kuatana. Anshikwa na jini ule mtabibu, kitwa chake kinganda kwenye kitwa cha jini, hakitoki. Sasa tunjaribu njia zote, visomo hatoki, tunjaribu mambo ya kusikiza hatoki, tunjaribu mambo yote, kitu hakiatiki, hakitoki kwenye bapa la uso la ule mtu mwenye jini mchafu. Kwa hivyo huyu sasa amfikia mahali pumzi za katika. Kazi alianza asubuhi mapema, sasa ishafika usiku saa 1 usiku, bado kitu hakija hatana na kichwa cha mgonjwa, na yule bwana yuko taabani sasa, yuko hali maututi na yeye. Tunjaribu kuzungumza tulizungumza, yakafikia mahala basi ikiwa yashindikana hapa kienyeji kuyafanya, tuyapelekeni hospitali. Ukaitwa daktari wa hospitali aje aone, akasema haya, mkialeta hospitali ni tukate kitwa, tupitishe kisu katikati tukate kitwa. Ukate kitwa, tuatanishe ngozi kwa kisu. Sitaki mambo hayo bwana. Yule kayu alia, yule mganga maskini, yule mtabibu alia, mtanikata, mtaniumiza mimi, hataumia huyu, na mambo kama haya. Ikaa tena pale balaa nakwambia. Lakini akawa yuwapiga viteo, yualia maskini. Sasa ndio katika wale waliokuwa pale walipoyaona yashindikana, mmoja ni mtu wanijua mimi, akasema bwana, tumwiteni Mfalme Kaimu, tumwiteni MZIMLE. MZIMLE nani? Watu wa Kwale wakaulizana, MZIMLE ni kiongozi wa matabibu. MZIMLE nani? MZIMLE bwana ni mtabibu mkubwa, ambaye alitibu madrasa ya Manazil al-Abrari ya Mambrui ilipovamiwa na majini wachafu, wanafunzi wakawa pagawa, wanafunzi wakawa madrasa atakafungwa, aishinda waganga wote. Aliitwa yeye akaenda akaitibu ile Manazil al-Abrar, madrasa ya Mambrui inayosomesha watoto wa kike dini. Sasa huyo ana uwezo, tukimuita huyo kazi yake. Basi wakamwambia muite basi, lakini uko Mombasa, mpaka tumtumie nini? Tumpigie simu alafu tumtumie transport na vitu vingine vya kazi atakavyotaka. Nilipigiwa simu na nikaelezwa hali, nikaiona si nzuri. Nikaitisha haraka pesa za kazi na pesa za vifaa, nikatumiwa. Baada ya muda mchache nikaikusanya timu yangu ya kazi, maanake mimi ninao wasaidizi wangu wengi. Nikapanga wasaidizi nitakao kwenda nao, tukatumiwa na gari matatu. Tukaingia matatu hiyo nikiwa mimi na wasaidizi wangu full matatu nzima. Tukaelekea sehemu ya Kwale kwenda kulitoa hilo jambo kwenye mwili wa mtu. Tukifika kweli tukamkuta yuko kitandani juu ya mwenzake na wankwama washikana vitwa, na huyu mwingine ambaye ndiye mtabibu alikuwa mtibu ule mjini, amtoa ule jini kwenye mwili wa ule mwanamke, ankwama mwenzetu, pumzi hana, ankuwa sasa yuapiga vitunu na yuko hali ambayo si nzuri. Pale pale mimi kwa sababu nilikuwa nishaidhamiria kazi, nishainuilia, na vile vile nishakuja na uwezo nilionao mwilini kwangu kwenye kichwa changu, na wasaidizi wangu wanaojua kuyapeleka mambo yangu wote wakawa wako pale. Basi nikamwambia haya, tuanzeni kazi, tuunde kazi, tutengezeni kazi. Hapa kufikia saa 1 usiku sasa hivi tukifika alfajiri, huyu bwana awe ashatoka kwenye kiwiliwili cha nani, na pia itabidi tumnukishe. Kuna dawa ambayo huwa namnukisha mtu kama yeye ambaye pumzi za mkatika, tumnukishe dawa ile ili pumzi zake zisikate haraka. Twendeni mbio tufanye kazi, tupange vyombo vya kazi, tutege na mwisho tuweze kumkomboa au tumtoe hapa akiwa hajafa. Wasaidizi wangu mashallah, Mungu awabariki, wakaungana na mimi tukafanya kazi. Tukafanya kazi ya kumtoa jini mchafu kwenye kichwa cha yule nani, yule mtabibu alijitia kimbelembele, alikwenda pigana vita na jini naye hana jini. Watu hupata hasara bwana. Kazi ilikuwa kubwa, wasaidizi wangu wananiambia, na mimi ikiwa sina fahamu. Vita vilikuwa vikubwa, ilibidi mimi jini wangu apande, rohani wangu aingie katikati ya vitu viwili, kuvifarikisha na kuviweka mbalimbali, kuvitoa. Ilikuwa kazi kubwa kweli, wasema wasaidizi wangu, na ilikuwa mvita kweli kweli, mpaka karibu na salatul fajiri nasikia ndio kaatika vitu vyote vitatu, changu, chake yule na cha yule mgonjwa. Sasa kitoa changu ndio kilingia kati kuvifarikisha vile vitoa viwili, yani kuvitenganisha. Mimi nilijishtukia na anguka kitandani kwa nguvu zilizokuwa zinitumika, yule mgonjwa antupa ukumbini. Sasa na huyu aliyejitia kimbelembele ni mganga, tulimokota nje ya nyumba kwenye miti ya ya mipapayu, miti ya mipapayu na miti ya midizi, anaanguka yuko chini, lakini alhamdulillah si kama alipokuwa pale. Haya tena ikawa sasa nikatoa amri aokotwe yule mgonjwa, afukizwe dawa na vile vile afanywe nini, aregeshwe kitandani. Na yule bwana kule naye alikuwa anafanya kama mduao hivi, kama shock, kaambia pia wamfukize, kisha vile vile wamwogeshe vuo na kombe. Akashughulikiwa bwana mpaka kidogo kufikia saa 3 asubuhi, saa 4 akawa asharikava, ashakuwa mtu ambaye wazungumza na mimi na wenzangu na yuwajieleza yale mambo aliyoyafanya. Kisha akanambia, mimi siku zote natoa majini, lakini sitoi majini. Huwa mimi najifanya natoa, siwajui kuwatoa, lakini najifanyisha. Lakini leo kisa hichi kilichonipata kwa sababu mimi natezea kichwa chenye jini kweli. Siku zote natezea vitu ambavyo havina jini wa kweli. Leo nakishika kichwa chenye jini wa kweli kaimu, ndio haya nipata yote. Lakini nakushukuru Mungu akuweke, akupe umri mrefu baba yetu wewe, mfalme wetu wewe, kipenzi chetu wewe, kiongozi wetu. Alinipa sifa kuchu kuchu.
Alinisifu na bwana huyu anisikia saa hii mimi kwa sauti yangu hii ya MZIMLE popote aliko, ila na kuhifadhi kwa jina lako kipenzi changu. Wallahi, baada ya pale nikamuuliza siku ya pili, je, utaendelea na utabibu wako? Anaambia mimi kuanzia leo nimeuata utabibu, sitaki tena kutezea majini wala kutibu watu. Mimi natafuta kazi nyingine nifanye. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia mimi nitatafuta biashara nifanye. Haya mambo si mazuri. Hadi leo wafanya biashara kuuza njugu pale kidakio cha Likoni Feri pale. Pale watu wanapokwenda kuvuka feri, mwenyewe hukaa pale na kinini chake auza njugu bana. Aliresign uganga, sasa nani? Ni muuzaji njugu. Kwa athari au ubaya au ukali aliouona wa majini wachafu kwenye miili ya watu, na yeye hana jini wa kutoa majini wachafu. Lazima uwe na power extra. Wao majini waezana, wako hao ndio wanaopigana vita, si mimi na wewe. Wala si wewe kwenda kupigana na jini ambaye huwezi uwezo wake. Yeye wakuona wewe humuoni. Yeye ana nguvu, wewe huna nguvu. Yeye yuwapita kwa upepo, wewe upiti kwa upepo. Tuateni saa nyingine kutezea kazi, au kuna watu sasa hivi wanajipa uganga, wajifananisha wao pia waganga. Utaona wanjaa kwenye TikTok, wanjaa wafanya mazinga mbwe, wasema ni uganga. Ili nini? Mradi kuharibu uganga wa watu katika nini? Katika jadi zao. Wewe from nowhere tu kwa mganga na huna jadi, huna babu uliyemrithi kwa yeye alikuwa nayo majini wake ukawatoa wewe wa kazi. From nowhere umeweka vitambara vyekundu, vyeupe, vyeusi kutukanisha uganga na kujifanya wewe wajua, na hodari wa kujibu maswali ya watu. Tena saa nyingine watu wauliza live ti hapo hapo kwa hapo hapo ajibu swali kwenye nini, kwenye live yake kwenye jamani. Ilikuwa sasa yakitokea ya kutokea, mwawaharibia wale waganga wa kweli, mwawaharibia, japokuwa ni biashara, japokuwa ni kazi, japokuwa pia mwatafuta riziki, lakini jamani, njooni musome kwetu, njooni tuwafunze, njooni tuwatengezee mambo yako vitwani, mambo ya njaa kwenye vitwa vyenu. Njoo kwangu mimi Mfalme Kaimu au mimi MZIMLE nikutengezee, nimpandishe mtabibu wako au mganga wako. Kisha sasa akifanya kazi kitwani kwako ni yeye, si wewe. Na ndio maana lile tongole lile yai baada ya kuwa jeupe likifanywa kazi, lakini wakati lilikuwa lishafanywa kazi lageuka la rangi ya kijani, lapiga nini? Rangi ya kijani. Na vile vile la wazito, si lile jepesi lilokuwa wewe walifanyia kazi zito, yai lageuka la wazito, limbeba kiumbe. Na je, baada ya hapo utakipeleka wapi? Ushakitoa, ushakitwaa, wakipeleka wapi? Pia ufundishwe. Lazima uwe na mahala ambako ni sijin, mahala ambako ni sehemu ya mafungo, jela zao. Utamfunga wapi? Umpoteze wapi jini huyo mchafu uliomtoa kwenye mwili wa watu? Sasa ndio utatuona sisi tukitoa majini twaelekea wapi? Deep sea, twenda kina cha MZIMLE baharini, twenda waeka kule, ni nyumba yao, jela yao na maskani zao wanazokaa kule, ndio mahala wanapopaswa, si kwenye miili ya binadamu, si kwenye majumba ya binadamu. Jini mchafu si suhuba wala si swahiba, si rafiki wala si ndugu wala si msamaria mwema. Hakai ndani ya nyumba wala ndani ya mwili wa mtu, ila atamdhuru, atampa madhara na vile vile atamuharibia ulimwengu wake. Sasa nazungumza na nyinyi wenzangu matabibu, wallahi nishapitia kuitwa huku na kule, kuna vile kuna hivi, kwenda mwokoa mganga mtabibu ambaye atibu watu akijiita nani mganga, kumbe maskini hana kitu kitwani. Watu watezeana tu. Kuna matezo ya kula watu pesa, kuna matezo ya kutishana, na kuna matezo vile vile ya kutafuta kazi kiwa huna kazi. Watu wankwenda wakafanya makazi yao huko, ye makanika Atengeza magari. Siku alipoona hakuna biashara, magari hayaharibiki, akaletewa. Ghafula ankuwa avaa uniform za uganga, ankuwa mtabibu, ankuwa mganga. Ukiuliza shina lake hakuna, jadi yake hakuna, uganga huu anaupata vipi hakuna. Maana uganga ni huyo jini mwenyewe ambaye wakazi unaye kwenu hakuna. Sasa vipi wewe wataka jambo la kutawalia watu? Vipi wewe wataka kupigana vita na wanajeshi wasioonekana? Yatakudhuru, yatakudhuru, yatakuumiza. Yapaswa wewe utafute elimu kwetu, tukufunze, tukulee, na vile vile tuyatengeze yakae sawa, utengezee wenzako. Kwa sauti yangu hii ya MZIMLE na kwa neno langu ninalopenda kulisema la World Warning, natahadharisha kila ambaye si mganga asiutezee uganga. Kila ambaye hana jini wa kutoa watu majini asijifanye yeye anaye jini au yeye ni mwenye kutoa watu majini. Hasara kubwa iliyoje! Kwa pita hasara nyingi. Mi naitwa mara nyingine mahala, njoo usaidie. Kuna mwingine aliletwa kwangu, bwana ampotezwa tupu ya mkojo, kumbe alitezea jini bwana, akaenda akamkojolea. Sasa hii sehemu ya mbele inaingia ndani kabisa, alafu huku mbele ifanya kama intoa kitu kidogo tu, alafu intoa kama kifundo hivi. Alipotezwa tupu ya mkojo. Ikawa sasa siku ya kwanza hakukojoa, siku ya pili au mwana mkojo, siku ya tatu aletwa kwangu na namuuliza, kwani wewe tangu uzaliwe uko hivi? Anambia a, hebu nieleze ilikuwaje? Ndio anieleza, mimi bwana nilikojoa mahala ndani ya panga ya mtu, hakujua yeye kama mpanga, alikuwa akiona pafanywa tiba pale mahali na kaza kuchomolewa majini, lakini hakujua kama mpanga yao na labda mahali pa nini pa zafanyika jambo lolote, akapakojolea bwana, kumbe akojolea jini bwana. Jini akatoa tupu akaipoteza. Sasa aletwa kwangu namuuliza, ananiambia mimi najua kosa nilofanya, nilikojolea mahali fulani usiku, ndo sasa kukaja kiumbe cha nambia unikojolea, unikojolea. Basi kwanza leo utautamani mkojo. Kidude kikawa kidogo kama hivi cha mbele, kinta na kiziba mbele. Maskini mtu wa watu, ikawa tena mshike mshike, atafutiwe dawa atibiwe maskini. Na jambo hili nilikwenda nikalifanya kule kule Magongo kwake. Alikuwa akikaa Magongo katika mji wa Changamwe. Ngamshughulikia, nkenda kapafukiza pale mahala, nkazungumza napo pale mahala, huyu hakujua si kusudi, na vile vile nikamuita ule mnyama pale aliyoko, nkamzungumza naye kwa kumpa maelezo na masharti ya kuwa asiadhibu kiumbe ambacho hakijui. Kikataka fidia, kikataka fidia bwana, kupitia kitwa cha nani? Cha raasi yangu. Nikawaambia wale, basi huyu awe sawa, patakiwa jambo fulani tufanye, kutafutwe pesa. Na zikatafutwa bwana pesa mpaka kufikia jioni zikawa tayari ziko, nikafanya kazi. Mimi shamaliza kazi yangu nda zangu. Sasa itakuwaje na huyu bado? Naambia usiku wenyewe wataregesha mali zao. Usiku ataregeshewa mali yake. Wenyewe watarudi, wale waliochukua watarudi wamregeshee. Mimi kaenda zangu nyumbani. Siku ya pili asubuhi mapema ninaraukiwa kwa masimu. Naambiwa bwana, asante Mfalme Kaimu, asante MZIMLE, wallahi Mungu akuweke, akujaze, untusaidia sana. Huyu bwana mambo yashakuwa mazuri kama kawaida yake. Ilikuwaje? Hebu mpeni simu. Anieleza, anambia yule yule alikuja kanambia unikojolea. Basi na mimi natoa mkojo wako. Alirudi yeye akanambia ninakuregeshea mkojo wako, lakini tahadhari usinikojolee tena siku nyingine, wala usikojolee mwingine. Sisi tuna uwezo wa kukutwalia kile ambacho wewe watudhuru nacho. Asema pale aliposhtuka usingizini akiangalia kweli kitu kisharegea, yuko mzima. Mashallah, huyu bwana akiniona haniamkui kwa mkono mmoja hivi, ataka kuniamka mikono miwili, na kama kuna watatu pia ongeze, hajui anishukuru vipi. Maana ilikuwa ni izara na madhara kwake, ilikuwa ni izara na madhara kwake, yani ndio ashadhurika hivyo. Msitezeeni viumbe msiowajua bwana, msiwaingie hivi hivi. Lazima tuwe na dawa ambayo ni kinga, na kinga chenyewe ni rohani. Mtabibu, mganga aliyoko kichwani kwako ambaye wayaweza mambo, atazungumza na jini mwenzake, vile vile atamchomoa jini mwenzake, atamtoa mwilini. Haya mambo makubwa sana ambayo mimi nimepambana nayo alhamdulillah tangu nishike hii kazi nikiwa kijana mpaka leo, na alhamdulillah sijawahi dhuriwa na jini, sijawahi dhurika na jini yoyote mimi, wala mahala popote. Nafanya kazi na mashahidi wangu, watabibu wangu, wasaidizi wangu waweza toa ushuhuda. Siku moja nilikuwa nafanya kazi, niliitwa Gongoni Malindi, mji wa Gongoni Malindi. Kuna bwana mmoja aliuawa na jini mchafu aliyekewa kwenye mgomba wake wa ndizi. Akafa yule bwana, ikawa nyumba yake na vituko, nikachukuliwa nikapelekwa kule mimi na wasaidizi wangu kwenda kuifanyia kazi ile nyumba, kumnini, kumuondoa yule jini mchafu. Tulikwenda Gongoni na mmoja katika wasaidizi wangu aitwaye Gasi Ahmed Mahmud. Huyu atanisikia kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, na hapo aliko katika mji wa Takaungu atakubali. Katika wasaidizi niliokwenda nao mmoja yeye Gasi Ahmed Mahmud. Huyu ndugu yake Mariam Agasi. Tukaenda pamoja kule Gongoni kama iwakumbuka. Sasa katika kufanya kazi, wakati usiku mfika, mimi naifanya nini? Naiweka vinga ile nyumba, naifunga fungo ile nyumba. Vile vile nikawaeleza wasaidizi wangu, kulikuwa na wasaidizi 10. Nikawaambia hapa ikifika wakati wa kazi usiku, yule mnyama atajitokeza wazi. Hatakuja kwa kivuli, atakuja kama yeye. Sasa nawatahadharisha, mtu yeyote asifanye kitu chochote bila amri yangu. Au kazi niliyokuambia ufanye, fanya ile niliyokuambia, usifanye ambayo sijakwambia. Wakasema sawa, lakini wakati ile kazi yaendelea, Huyu Gasi kwa bahati mbaya hakusikiza maamrisho yangu. Yeye alinifuata mimi, na wakati niliwaambia mkiniona nitaambia msinifuate. Yeye maskini akanifuata. Akifika nyuma ya ile migomba ambayo mimi naifuata, alipigwa kofi hatosahau katika umri wake wote. Hakuona hata mkono uliompiga. Alipigwa kofi buu la kisawasawa. Asema nilirudi nyuma huku ninashika shavu tavu, na yorudi nyuma huku yualia na huku yamtafuta alimpiga nani, mpaka akaenda akakaa katika kizingiti cha nyumba akajistiri pale, akawa sikia kisunzi na sikia vibaya, akajistiri na kile kizingiti cha nyumba akatulia. Baadaye mimi nilipomaliza kazi zangu tukalala. Asubuhi namwona mtu anaamka vibaya, kamuuliza una nini? Mbona huko hali hiyo? Akaniambia ninapigwa kofi na jini. Yule jini ambaye alikuwa wamtoa alinipiga kofi la kisasa. Nikamwambia alikupata wapi? Na mimi kazi nafanya peke yangu, wewe wasimamia ngome tu. Anaambia mimi ulipokwenda mbio mimi nilikufuata. Sikujua kama ni hatari na nilivunta ile nini miko ya uliotueleza yale uliotuambia tusifanye au tufanye yale tufanyayo. Sasa mimi nilipokuona ndio na mimi nikakufuata ba. We kukona tu ile kichochoro cha nyumba kuelekea ile migomba ya ndizi nilikiona cha mtema kuni. Nilipigwa kofi baba. Sikulijua linakotoka na kofi lenyewe si kofi. Kama nilipigwa na nini? Chuma. Maana nilisikia mishipa yote ya kichwa yaalika na mifupa ya kichwa iliumia. Nusura nianguke nizimie. Lakini nikajisaidia kwa kurudi nyuma na kukaa chini ya kizingiti cha nyumba ile Ya wale watu wenye nyumba. Nikamwambia basi siku nyingine usifanye hivyo baba, siku nyingine usiige. Mimi naye wa kupigana vita, we bado wako hajatengezwa. Basi ikawa sasa ampata funzo, na mpaka hadi wa leo mashallah, yeye anihadithia hicho kisa kila akija kwangu anaambia, ba wakumbuka tulikuwa tunafanya kazi Gongoni, wakumbuka ba alionipata. Haya basi, kila anayekuja kwako utafunzwa kazi, mweleze kisa changu, mweleze aliyotupata Gongoni. Na alhamdulillah wanaofanya ilmu kwangu sasa na wa training na wafundisha na watengezea majini wao wakae kitwani watabibu au hao waganga wa kufanya kazi kuchomoa majini wengine, kuvuta majini wengine, na wanaokwenda kazi na mimi sasa nawafundisha. Nawaambia mwenzenu alipigwa kofi la nyundo, aliona pigwa na chuma kama mfano wa nyundo kwenye shavu lake, aliumia mishipa pamoja na mifupa, hii ikawa ampata athari mbaya. Tutalinda haya matabibu mnaonisikia kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, na watu wote mnaonisikia, tusitezeeni majini wachafu hawa. Si jamhuri yetu, si jamhuri yetu, twafaa tuwaepuke. Mpaka kufikia hapa kwa sauti yangu hii ya MZIMLE, na waaga vipenzi vangu nikiwaambia kwaherini. Inshallah tutaonana kesho asubuhi saa 3 kwa kipindi chengine, lakini nawapenda sana. Vile vile naishukuru Station TV ya MZIMLE iliyonirusha hewani ikiongozwa na Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Mwanahamis Mohamed Guyo, mtayarishaji wa mavazi, Zainab Yusuf Othman, Director, na Evans Abusolo Juma, Managing Director wa kipindi hichi. Nashukuru na nawaambia tuzidi kuwa pamoja kwa elimu za faida na manufaa, tiba, dawa na marohani. Mpaka hapo, asanteni vipenzi vyangu ni wapendao, na sauti ya MZIMLE ni sauti yenu. Shukran.